Kwa muda mrefu ni lini tutapata burudani bomba sana Squid Game? Hatimaye The Chosen One, the King of Vocal FarruDJ, nimeamua nikusogezea sehemu ya pili ya Squid Game, yani season 2, na hapa tutakwenda kupiga mbili mbili, yani sehemu ya kwanza na ya pili katika season 2 yote nimekuwekea live bila chenga. Hebu twende tuenjoy burudani bomba na utamu wa vanilla. Hicho kisimbo hapo ambacho unakiona hapo kama kipembe tatu, hicho waga kina symbolize wanasema Zekira, yani wale wauaji katika mchezo wa Squid Game. Nilikuwa najua kuna mambo alikuwa amejificha, kwa hiyo watoto lazima niwape mwanga kidogo, sio? Basi tunaenda katika sehemu ya kwanza tu, episode ya kwanza season 2. Mkali Jioni baada ya kupiga mpunga mrefu sana alikuwa anahitaji kuondoka, lakini akiwa katika eneo la airport aliweza kupata simu kutoka kwa mtu asiyemfahamu akimwambia kwamba kama unaona kuna nafasi nzuri ya kuondoka unaweza ukaenda, lakini nilikuwa nakuona ni kama mtu ambaye hauna simu ya kwenda. Basi mama baada ya kuipata ile simu alipata mshangao mkubwa sana na akaona haina sababu ya kuweza kuondoka katika mji huu wa Seoul Korea na kuelekea Marekani, hivyo ni lazima arudi kumtafuta mbaya wake, na aliwaambia nitakutafuta wewe. Basi moja kwa zote mkali aliingia ndani ya gari na kumwamuru huyu taxi driver aweze kumpeleka katika eneo moja maalum sana. Mkali anahitaji kulimaliza lile ambalo alianza. Basi waliweza kuingia ndani ya supermarket moja kubwa sana na kuweza kuchukua kifaa fulani chenye ncha kali na kisha kurejea katika eneo la sehemu ambayo alikuwa amepanga katika apartments na kuingia katika eneo la bafu. Lakini alihisi kuna kitu hakiko sawa katika eneo la sikio lake, hivyo alihitaji kujua ni nini au ni kitu gani ambacho kimejificha katika eneo la sikio lake. Basi bin Tibu baada ya kuchana tu sehemu ya sikio lake aliweza kukutana na kitu cha ajabu sana. Kilikuwa ni kichipu fulani ambacho ni maalum sana. Alikuwa hajui ni lini kimewekwa, lakini kilikuwa ni kitu ambacho kinaweza kumfanya atambulike popote alipo, na hii ilimshangaza sana mkali Ji Yun. Basi kutoka hapa tunarejea katika eneo la hospitali. Huyu ni bwana mdogo ambaye alipigwaga shaba kule katika sehemu ya kwanza, ambaye anafahamika kwa jina la Junior. Alikuwa anapata kumbukumbu juu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea kule, na mtu ambaye alimpiga ile risasi alikuwa ni kakake ambaye amemtafuta kwa muda mrefu zaidi, lakini mamake alikuwa ni mtu ambaye anaonekana na huzuni sana. Baada tu ya kijana kupata fahamu, alikuwa anaumia sana kwa kile ambacho kilitokea, kwani mtu ambaye alimtafuta takriban ya zaidi ya mwaka ndio mtu pekee ambaye aliweza kumshambulia. Tunapelekwa mbele siku 5 baadaye, maisha yanabidi yaendelee. Kuna wamba hapa ni mtu yuko na kadem kake, sasa wanaingia katika maeneo mjini. Kama unavyojua watoto wa mjini wanashindwa kufuata sheria za barabarani, hivyo walikutana na traffic ambaye anafahamika kwa jina la Junior. Aliambia anahitaji kukagua leseni yao na kupata utambulisho wa vile ambao wanafanya. Wajua ni watoto wa mjini, ujanja ujanja mwingi, hivyo waliweza kukutana na faini kwa kile ambacho wanakifanya, lakini mambo yaendelea kuwa tofauti zaidi, na aka kadada kalikuwa kanamshobokea mkali zaidi, lakini mwamba alicheka tu na kutabasamu kwa sababu maisha unajua na vitu vingi sana vya kujifunza. Baadaye aliweza kupata nafasi ya kukutana na mkali mmoja na kumweleza juu ya jambo lake, yani juu ya hatima na desire alionayo kwenye moyo wake. Asema pamoja na kwamba alipoteza kwa nafasi ya kwanza, anaamini kwa nafasi ya pili anaweza akatengeneza mambo yakawa bomba zaidi ili kuweza kumpata yule ambaye alimpoteza katika nafasi ya kwanza, yani kakake. Basi baada ya kupata msosi mkali, alikuwa anajiuliza mambo mengi sana katika akili yake, ni kwa namna gani ataweza kutengeneza nafasi ya kumpata mtu ambaye amempoteza muda mrefu zaidi. Hii ilikuwa inamuumiza sana kichwa mkali Junior. Baada ya kurejea katika eneo pia la kubadilishia nguo, aliweza tena kupata ile kumbukumbu ya kumpiga risasi mtu ule, na baadaye mtu huyo aliweza kuonesha sura yake ambayo wanamuita Frontman. Huyo jamani hatari sana. Atakuja kukupa majina yake kamili na ni nani. Umemuona kwenye kazi nyingi sana. Basi ilikuwa ni alama ya risasi ambayo bwana mdogo alishambuliwa na mtu yule ambaye alikuwa ni mtu special sana katika maisha yake, yaani kakake tu. Tukitoka huko tunakuja upande wa pili kwa hapa, lakini hawa hatuna habari nao sana kwa sababu mambo bado yanasonga kizazi zaidi. Mkali Giuni ni kama yupo katika hali ya njozi moja ya ajabu sana. Hii ni kama njozi tu kwa mtaalamu Jioni. Anahisi sehemu ambayo yupo ni kama sehemu ambayo aliwahi kufika zamani, na mbele yake anamuona the front man, yani mtu ambaye anamtafuta sana, na akiwa ameshika vichwa viwili. Yani hivi vichwa ni vya wale marafiki wake wa kipindi kile katika ule mchezo wakiwa wanacheza katika sehemu ya kwanza. Anamwambia kama una nafasi unaweza ukajaribu kuokoa maisha ya hawa ambao wametanguliwa. Huyo mkali wa kiume upande wa pili huyo Tulikuwa naye katika movie moja inaitwa Chimera. Ndakupa habari zake, lakini ndo profesa katika ile wanasema ya kimanesti ile ya Korea. Basi tusonge mbele zaidi. Hii ilikuwa ni ndoto tu ambayo ilimshtua sana mwamba, na aliweza kushtuka akiwa katika hali ya wasiwasi zaidi. Sasa hapa nakupa muktadha wa kitu ambacho ni cha hatari zaidi. Huyu mwamba ambaye anaingia hapa ndio ule mwamba ambaye katika ile sehemu ya kwanza tu ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Mr. Kim. Huyu mwamba ndo alimkopeshaga mshikaji hela na ndo alikuwa anamdai sana mpaka mshikaji aliweza kuingia katika eneo la game. Lakini leo mshikaji aliweza kumuita katika eneo moja na kumwambia kwamba anahitaji ampatie kile kiasi cha fedha ambacho alikuwa anamdai, lakini pia kama yuko tayari kuna kazi maalum ambayo anahitaji ashirikiane naye kama atojali. Huyu mzee anaitwa Mr. Kim. Aliweza kumpatia kile kiasi cha fedha ambacho anamdai na kiasi kingine kingi sana, akisema anahitaji wafanye kazi moja sana, anahitaji apatiwe msaada wa kumtafuta mtu ambaye alimuingizaga yeye kwenye mchezo, mtu huyo ambaye mimi nitamuita salesman. Yule mwamba ambaye anaingizaga watu katika mchezo kwa vikarata karata fulani. Aliwapa mchongo wale watu ambao wanashirikiana nao kikundi kimoja cha kigangsta sana, na kuambia juu ya ofa ambayo wamepewa na juu ya kazi ambayo iko mbele yao. Watu hao baada ya kuona kuna donge nono sana katika hiyo kazi, kila mtu aliingiwa na tamaa na kuhitaji kumsaidia mshikaji kufanikisha jambo lake, yani Gioni. Basi moja kwa moja tunaletwa katika eneo fulani hivi. Hapa tukutana bwana mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Junior, anakutana na mzee mmoja ambaye ni mtaalamu sana katika masuala ya usafiri, yale masuala mazima ya visiwa na maji anayajua zaidi, na huyo anasema yuko tayari kwa ajili ya kumpatia msaada kwa kile ambacho anakihitaji. Moja kwa moja sina tulusha upande wa pili, huku ni katika mjadala mmoja mzito sana wa namna gani wataweza kumpata huyu bwana ambaye anafahamika kwa jina la Salesman, lakini jina lake nitakupa hapo mbele. Basi kwa ndo dili ambayo alikuwa amepewa, mtafute mtu mmoja hivi ambaye yeye anatembea akiwa ameshika briefcase mkononi yake na kasuti kake fulani hivi, yani kama mchungaji fulani hivi, lakini ndo waga anatoa zile kadi za mwaliko katika mchezo wa Squid Game. Hivyo kila mtu aliambiwa akisha anatafuta nafasi ya kuweza kumpata huyu bwana kwa namna ambayo anajua yeye, na vinginevyo na hapo itakuwa ni tofauti zaidi, watapoteza kile kiasi cha fedha ambacho wameahidiwa. Basi Mr. Kim baada ya kutoa mwongozo sana kwa watu hawa, moja kwa moja timu ilikuwa inahitaji kuingia mtaani kwenda kuhakikisha wanamfuatilia huyo mtu ambaye wanaamini wakimpata watapata dongo nene sana. Basi unaambia mtaani kulikuwa na kizaazaa, yani kiufupi kalikuwa ni kamzozo, yani kila ambaye alikuwa anaonekana ana muonekano tu wa kufanana na yule mwamba, kazi ilikuwa ni ngumu sana. Lakini upande wa pili naye bwana mdogo bado anahangaika kuhakikisha anatafuta nafasi ya kumpata kakake. Huku ni kwamba watu walikuwa na zile picha ambazo zinamuonesha mtu yule, lakini shida ni kwamba huyo mkali sura yake ilikuwa bado haijatambulika, hivyo kalikuwa ni kamsako katika eneo zima la mji kuhakikisha wanamtafuta yule jamaa ambaye waga anafanya ile michezo ya kukuingiza katika mchezo. Na hapa nataka nikupe siri moja kubwa sana ambayo imejificha. Nadhani kuna watu hatujapata bahati ya kuelewa, lakini kwa kuwa leo nahitaji nikueleweshe zaidi, nitakufunza mambo mengi sana. Katika hivi vidude viwili ambavyo mshikaji alipiga kwa mara ya kwanza, hivi ina maana moja kubwa sana. Ina maana ukipata nafasi ya kupata kidude cha blue, manake wewe unakuwa umeingia katika ule mchezo wa kugombania fedha. Lakini ukiwa umepata kidude cha chekundu, ina maana wewe unaingia katika nafasi ya kuwa miongoni mwa wafanyakazi katika kile kitengo maalum ambacho kimejificha kinachoendeleza mchezo wa Squid Game. Tuwasonga mbele zaidi kitaalamu. Basi tunaambia kalikuwa ni kamzozo mjini kwa kila raia ambaye alikuwa anaonekana yuko na briefcase na kasuti. Yaani ilikuwa ni kisanga na mwana kamsako kalikuwa kanaendelea bakua bakua huku na kule. Hasa wamba alikuwa anafanya kazi mpaka mshikaji alikuwa anachoka. Yaani kwamba picha zilikuwa zinatumwa mpaka mshikaji anachanganyikiwa sasa. Unaambia muda ulienda sana na masaa alikuwa amekata na siku zilikuwa zimeenda zaidi mpaka watu hao walianza kukata tamaa juu ya kile ambacho walikuwa wanakitafuta. Waliona ni kama wamefeli kwenye lile zoezi lao. Lakini wakwambia siku zote hakuna jambo lenye mwanzo linalokuwa linakosa mwisho. Basi unaambia siku hii mkali aliweza kupata simu moja ambayo ilimshtua sana. Wamba alimwambia tu kitu kimoja ya kwamba waweza kumuona yule mwamba katika eneo la station. Hii ni kama ilivyokuwa inaanza ile sehemu ya kwanza kabisa. Hapa aliweza kupatiwa mwaliko kijana mmoja, nini anaweza akafanya. Sasa ilikuwa ni namna ya kuhakikisha wanaweza kumfuatilia yule mwamba katika ile eneo na kujua ni wapi ambako anaelekea.
Basi tunaambia yule mwamba ambaye alikuwa amepewa mwaliko aliangalia ile kadi, lakini pia kulikuwa na vialama fulani ambavyo vina maana kubwa sana katika mchezo wa Squid Game. Basi mwamba aliweza kuruka hewani kumpigia simu mtu mmoja, lakini mtu huyo naye pia alionekana yuko busy sana juu ya kile ambacho anaambiwa, naye alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wamechukua ile kadi maalum pasipo kujua nini ambacho kinaendelea kufanyika. Basi waambia yule mzee wa kabriefcase kasuti yule baada ya kufika katika ile eneo, alifika alihitaji kununua maandazi na vitu fulani. Hii ni kumbukumbu, kama umeangalia ile sehemu ya kwanza nafikiri utakuwa unaelewa kidogo. Mwamba alichukua kadi ambazo zilikuwa zina jumla ya pesa kama 500 hivi, na upande wa pili alikuwa amebeba maandazi. Watoto huko bongo bongo huwa wanaita maboflo taki au Unaambia mshikaji huko anakuja moto bati moto fire kuhakikisha anampata mwamba, lakini upande wa pili mkali ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Salesman, mimi nimemuita hivyo kwa sababu yeye ndo waga anapeleka watu katika ile michezo. Alikutana na mtu mmoja hivi. Huyu mtu alikuwa ni kama ombaomba tu ambaye amechoka sana na maisha yake. Alimwambia, na habari njema kwako, kuna vitu viwili hapa. Kuna sarafu ya kadi ambayo ni ya bahati nasibu, lakini pia kuna kipande cha mkate. Nini utachagua? Hapa nataka nikupe mwongozo kidogo juu kwamba binadamu ni watu ajabu sana. Yaani pamoja na kwamba ni ombaomba na njaa ndio kitu ambacho kinamsumbua, lakini aliamua achukue karata ambayo ilikuwa na bahati nasibu kwamba endapo angekongoa hizo namba angeweza kujishindia hicho kiasi kama atakongoa namba sahihi. Hivyo bwana huyu aliweza kuangua zile namba, lakini pia bahati haikuwa kwa upande wake, yani ni kwamba zilikuwa long number, alimisi huo mchezo, hivyo akakosa hata ule mkate. Ye baba yente yente.